Naitwa Said Ali Jeza, kwa jina la Umalenga naitwa Mjukuu wa Babu. Nina shairi linalosema Islamu kula mfungo. Leo ninawauliza inipungukie hofu, ni jambo la nitatiza, nijibu ni masharifu, munitoe kwenye giza nami niwe kwenye safu. Hivi inakubalika silamu kula mfungo? Jike linajipodoa mavazi ya nusuchi, apita kujishaua, ni sawa kitendo hichi. Kidumi cha mngojea wende wakakeshe bichi. Hivi inakubalika silamu kula mfungo? Shabani ikiingia harakati za ajabu, watu wanajipangia, vijana hata vibabu, eti wenda sherekea Ramadhani karibu. Hivi inakubalika silamu kula mfungo? Malenga mniambie uniondoke wahaka, ili nami nielewe ni wapi aloandika, eti mtu akalewe Ramadhani imefika. Hivi inakubalika silamu kula mfungo? Na bendi za taarabu hushindana mbili mbili, watu hawana aibu, zimewaruka akili, wanasahau kutubu ambayo nastahili. Hivi inakubalika silamu kula mfungo? Naondoka na wacha, jibu lenu na ngojea, maana kwanza kuchacha mwezi unakaribia, siku mchana kukicha uma unateatea. Hivi inakubalika silamu kula mfungo?
أعوذ بالله سميع عليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Hapo Mola atasema kuwa ambao waungwana, ya kwamba nyi mloema ingieni kwenye jana. Shuka mtali kumbuka kati kumesha kucha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Radio Kaya.
Wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Naanza utunga wangu kwa jina la Rahmani. Allah ndiye Mola wangu, nakiri nikibaini, muumba ardhi na mbingu, wanadamu na majini. Kwa heri mgeni wetu mtukufu Ramadhani.
Radio Kaya.
Na.
Maridadi kabisa, ndugu msikilizaji, hujambo popote pale ulipo. Hivi sasa ni saa 2:05 saa zetu za Afrika ya Mashariki, ambapo tunakukaribisha moja kwa moja basi kuweza kujiunga nasi katika kipindi chetu hiki cha Malenga wa Kaya, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili wakati na saa kama za leo, ili kuweza kuhakikisha basi kwamba ushairi, mashairi na washairi wenyewe wanaendelea kuwa ni wenye kusikika na kuhakikisha kwamba fani hiyo nzima ya ushairi haiwezi kupotea ama haiwezi kutiwa katika kaburi la sahau. Ni Nasri Maulidi tena nyuma ya vipaza sauti, pamoja naye Anti Bahati ambaye baada ya muda mchache tu ataweza kukusalimu na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yako yanakwenda vizuri. Letu sisi ni kuambia tu karibuni, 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 na msibonyeze vidude hivyo kuweza kuhakikisha kwamba mumegandia gandia katika Radio Kaya. Salamu zao, salamu zao sana wasikilizaji wetu wa kule sehemu za Lungalunga, sehemu za Kikoneni, sehemu zile zote za Kinango, maeneo ya Tiribe na kwingine kwingine kule, na vile vile tukivuka upande ule mwingine watu wa Mariakani tunawaambia karibuni sana katika kipindi cha Malenga. Kabla kuwasalimu wengine wengi wa sehemu mbalimbali ambao saa hizi wametegea redio katika kipindi hiki, moja kwa moja kwake basi dada Bahati aweze kuwasalimu na kuweza kuleta ile shani ya kipindi kizima, kipindi cha Malenga wa Kaya.
Naam, asante sana Babu Nasiri, na ni matumaini yangu kwamba hujambo popote pale ulipo na ubuheri wa afya, ikiwa ndio tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo kwamba hatuna mengi ya kusema ila tu ni kuwatakia Waislamu wote, malenga wote, soma makbul wa Ramadhani Karim, ikiwa leo tunasema ni saumu ya nne inshallah.
Ya nne.
Na hivyo basi hatuna budi ila kuweza kukuletea tu kama kawaida na kipindi chetu cha Malenga wa Kaya, ambapo kwamba tungo tunaziangazia watunzi wenyewe, pia tunawaangazia moja kwa moja, na bila shaka naona leo niko mimi na babu, ambapo tutakuwa tunapunguza makapo inshallah, ambapo kipindi chenyewe ni cha masaa 3 hadi pale mwendo wa saa 5 za asubuhi. Kwa hivyo tunakuambia tu uweze kujumuika nasi ikiwa unasikiza Radio Kaya kipindi hiki hadi pale mwendo wa saa 5 inshallah.
Karibu, karibu ndugu msikilizaji popote pale ulipo, na tunasema usifinye finye redio ile ikakupotezea uhondo, iwache pale pale ilipo tuweze kukuletea mashairi yetu. Katika sehemu ya kwanza, kama alivyokujuza dada, ni kwamba huwa tunaendesha mashairi ambayo mmeyatuma nyinyi. Katika sehemu ya pili huwa ni kuangalia kipawa kama kiko, na katika sehemu ya tatu huwa tunakushirikisha nawe msikilizaji wetu kuweza kutupigia simu na kuweza kutughania angalau mashairi mawili matatu ili tuwe sambamba nawe. Katika dibaji yangu basi leo mashairi ambayo niko nayo mkononi ni shairi lake lasema tusiache swala, huyu mwenzetu Anko Chileso kutoka maeneo yaya haya ya Kwale. Shairi la pili kutoka kwake Chileso anasema wagombea mko wapi? Radio Kaya ni shairi ambalo limeandikwa na Nasri Maulidi. Liko shairi Ulimwengu Jifa ambalo ni mzee wetu Abdalla Ali Shamte kutoka sehemu za Mombasa amelileta, na makosa tunayo Anti Yesha Saidi Mabavu anazungumzia kuhusu mwezi wa Ramadhani. Wanangu na waachia, akiwa ni ndugu yangu huyu sio Mwasuna bali ni mshairi huyu kutoka kule sehemu za Shimbaili. Baadaye jina lake nitaweza kuliona hapa na kuweza kulipaza hewani. Liko shairi hapa pia, Garero mambo vituko, Garero mambo ni vituko, ameliandika huyu ndugu yangu, anajiita Bui Bui huyu jina lake la ushairi, lakini yeye mwenyewe anaitwa Suleiman J Mwakugomba akiwa maeneo ya Likoni. Na nafasi itakapokuwako, kuna shairi hapa linasema tulisema, ambalo nimeliandika dakika chache zilizopita, na vile vile pia tukiweza kuwa tunajitayarisha, naona nimerushiwa hapa mashairi mengine ya ziada haya, iwapo labda muda utakuwapo, basi pia yataweza kwenda hewani. Ni mashairi haya ambayo yameandikwa na Swalehe Mwalomba huyu kutoka maeneo yayo hayo ya Shimbaili, likiwa mojawapo ni kipi ukitakacho. Jingine linasema Shetani kaa mbali, Ramadhani imewasili. Jengine hapa linasema fungu langu ni gani, na wakati pia utakaporuhusu, naona shairi lake hapa ambalo lasema kwa leo sijui ni kwa leo sijui ni kwale, hii tutazidi kuiangalia vizuri alafu tuweze kukupeperushia. Anti Bahati, kama labda unazo ama kama unayo na wewe mashairi kama haya, hebu waambie wasikilizaji labda watarajie nini upande ule.
Naam, asante sana Babu Nasir, na ikiwa nimeweza kukupunguzia bahasha ambayo nimeweza kuipata pale mlangoni, nikaigawa katikati na nikianza tayari, maanake nimeishika mkononi bahasha hiyo, basi si mwingine ila ni Swale Mwalomba vile vile ambaye anajiita Toto la Mahaba.
Naam. Toto la mahaba, naona hapo kando.
Toto la Mahaba kutoka pale Shimba Hills, akiwa anasema ninatafuta wa pili, wa kwanza amenichosha. Alafu shairi lingine katika bahasha hiyo anasema kwamba mpenzi rudi nyumbani, upweke umenishinda.
Kweli.
Alafu vile vile Swale Mwalomba anazungumza tena, anasema jamani, kwa makonde kubanduka misiwezi. Alafu anakuja tena anasema jamani, mwenzenu tatizo nyota ya kwangu mbona haing'ai. Alafu katika kapu ambalo nilikuwa nimelibeba kutoka nyumbani, ni kapu ambalo limebeba shairi la Nasoro Abu Kipenda Manyota, anazungumzia mitandao.
Naam. Kweli.
Alafu anakuja Hamisi Bwanaidi, kuna mshairi anajiita Hamisi Bwanaidi, alafu jina la utunzi anajiita Mwana wa Kindakindaki.
Naam. Mwana wa kindakindaki.
Mwana wa Kindakindaki anasema jambo la kamari, anazungumzia jambo la kamari. Alafu dadangu Kibibi Libua anamjibu baba yake Baniani, alikuwa amemwambia kwamba mwanangu umetimia, basi tafuta jiko, na anasema kwamba baba ndoa hupangwa mbinguni, anavomjibu baba yake. Alafu kuna shairi ambalo kwa liko katika bahasha ya kipekee na ndugu yangu Saidi Juma Ngudo hapa ambaye anasema dua twaomba Jalali tubo ilahi manani.
Naam.
Alafu nilijitahidi sana kuweza kupekua pekua mashairi ya Babu S. Madindima ambayo mengine atakuwa anasikiza tu moja kwa moja na kwenda hewani mashairi hayo. Alafu kuna yale ambayo hayakuweza kwenda kwa sababu ya muda sikuweza kuyarekodi, lakini alikuwa amezungumzia vikundi matengoni, akazungumzia utamaduni kwa ujumla, anasema salamu za tano tano, alafu anasema damu ya jongoo pale, alafu anasema bure unampiga mbwa lakini ukumbuke nyumba bado inanukia tu.
Kweli.
Kwa hivyo kuna shairi kidege litakuwa linakwenda hewani, utalisikia Babu Nasiri
Kidege.
na Babu Madindima pale litakuwa linakwenda. Alafu hongera Bangudo litakuwa linakwenda hewani moja kwa moja. Alafu kuna karibu Mameju, hilo halikuweza. Kwa hivyo mashairi yapo mengi, yani msikilizaji tunamwambia kwamba aweze kutegea tu. Tutakuwa tunakota hapa, tunakota pale, tunakota pale, lakini kuna shairi ambalo limenipunga sana
Likakugusa moyo.
na nikaweza kulirekodi hapo mashairi mawili tu, beti tatu tatu. Hapa kuna baba na mwana. Baba mzee Dudula Tsoi Mnyeti Matamu Gamiro anaulizwa na mwanawe hapa Mlato, anaambiwa hii kapu ina siri gani? Ama ni vipi Dudula na kapu, kapu ya Dudula?
Kapu na yeye.
Alafu na yeye anasema mwanangu, siri ya kapu, wacha nikupe siri ya kapu. Kwa hivyo ni mashairi tutakuwa tunacheza hewani baadaye, tutapata kuyasikia, na kama basi tunaona kwamba limekugusa, nafikiri nimebeba bahasha hiyo, pia nitakuwa nakughania.
Naam, naam. Barabara. Asante sana, asante sana.
Naam.
Na hivyo basi nakupatia nafasi uweze kughani shairi la kwanza ili wasikilizaji popote pale walipo waweze kujua kabisa kwamba kazi hiyo imeanza.
Kazi imeanza kidogo. Wacha nitafute shairi lake hapa Kibibi Libua akiwa anazungumza na baba yake hapa.
Naam, naam.
Bismillah. Ya Ilahi Mola wangu, ya Ilahi Mola wangu, uloiumba dunia, Niongoze mlimwengu nisijepotea njia, ni mjibu baba yangu moyo epate tulia. Silie ngoa babangu ndoa hupangwa mbinguni. Katu hujanichukiza mwa kugomba baba yangu, vyema nimekusikiza lo neno mzazi wangu. Inshallah nitatimiza apendapo wetu Mungu. Silie ngoa babangu ndoa hupangwa mbinguni. Vyema baba amenikuza kuishi na walimwengu, kulia ukanipoza alipoaga mamangu, tena ukasisitiza nilinde heshima yangu. Silie ngoa babangu ndoa hupangwa mbinguni. Rasuli katuhimiza tuzifunge waja pingu, suna nitaitimiza nikimpata mwenzangu. Baba punguza kuwaza yote umwachie Mungu. Silie ngoa babangu ndoa hupangwa mbinguni. Babangu silie ngoa ndoa hupangwa mbinguni, japo mwanao umekuwa baba sijipe huzuni. Nitapata langu tushamucheze ng'ombeni. Silie ngoa babangu ndoa hupangwa mbinguni. Nipo nachagua nikipima kwa mizani, na mwepuka wa kulewa kadhalika hasodini. Natafuta alotua atakaye nithamini. Silie ngoa babangu ndoa hupangwa mbinguni. Baba bora kujipanga ndipo ningie ndoani. Ndoa za sasa majanga tofauti na zamani. Mwana akileta unga mke mboga na majani. Silie ngoa babangu ndoa hupangwa mbinguni. Heri nikasubiria nikajipanga tototo. Kweli ndoa ni sheria ila ina changamoto. Bure sitokimbilia yakanikumba majuto. Silie ngoa babangu ndoa hupangwa mbinguni. Bila shaka ujumbe.
Siliengoa baba, ndoa hupangwa mbinguni. Ndivyo anavyomwambia babake Anti Kibibi huyu, manake alikuwa ameambiwa na babake kwamba umekuwa mwana.
Tafuta jiko.
Asante sana Daki Bibi, ni vizuri zaidi haswa tunapenda sana mashairi haya ya kujibizana. Mashairi ya kujibizana huwa yanaleta mtiririko mzuri na kuweza kuweka hadhi ya mashairi kurudi kama pale zamani ambapo magwiji wale walikuwa wakijibizana na kuweza kufanya mtiririko wa mazungumzo yale kuweza kuwa maridadi kabisa. Naja basi nami na shairi hapa Radio Kaya ambalo niliweza kuliandika mie mwenyewe jana. Jumapili imefika, ngoja songe redioni, nasikia navutika, hao ni akina nani? Roho pia papatika, hiyo ni redio gani? Nambieni majirani, roho yangu yapasuka. Mashairi nosikika ni yetu ya hapa pwani, yale yote ya Afrika na hata kule barani. Malenga wa kusifika wanao ya gani? Nambieni kina nani, roho yangu yateseka. Uko Kwale nitafika, inga misijulikani. Nataka kuwadirika, kawaone na matoni. Mikononi pate shikani, burudi sikioni. Babu na dada mefika, badali yao sioni. Babu na nivyotaka, nomba niwe shairini. Ingawa Sitosikika niwe na mie sabuni, musikoseni alika humo mwenu kituoni, niburudike kikweli kipindi chenu sawia. Jomvu pia mwasikika tiwi zote na Diani, Elungalunga sina shaka Mwabungo na Msambweni, hata wale wa Muhakatiribe na Kikoneni, waburudika vilivyo kipindi mekirembesha. Sisemi jina bidala hapa mwisho kikomoni, mebaki ala ula mwenzenu ni morani. Ingekuwa ni fadhila ngewafadhili jirani. Santa sana, santa sana wenzetu, pongezi Radio Kaya. Shairi dogo hili la kuweza kukipongeza kituo hiki na sana sana kipindi hiki ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri na kuweza, maanake mara nyingi asifiaye lazima asifie chake kwanza. Ikiwa kuna mambo mengine basi yakawa ni baadaye, lakini kwa hapo naona nitie mafuta kwangu, halafu mwingine basi aweze kuja kuni daradara tu kama ongezeo.
Kweli.
Kwako Anti Bahati.
Naam, kuna shairi ambalo mjukuu wa babu, nikisema mjukuu wa babu Shamte, Mwalimu Jeza alikuwa na shairi lake nasema kwamba jamani, nakubalika Islamu kula mfungo, Islamu kula mfungo.
Naam. Ehe. Ehe.
Unaona, nafikiri kwa manake hatuko mbali kwenda madukani pale, naweze kutafuta shairi hilo tuweze kulicheza kidogo tu, alafu tuone tunazungumza mawili matatu kuhusu shairi lake.
Mhm. Safi. Safi. Safi safi.
Picha nilipoiona, kiziona sura zako, yalonipendeza sana, hakika ni macho yako.
Kwa majina naitwa Said Ali Jeza, kwa jina la Umalenga naitwa Mjukuu wa Babu. Nina shairi linalosema Islamu kula mfungo. Leo ninawauliza inipungukie hofu, ni jambo la nitatiza, nijibu ni masharifu. Munitoe kwenye giza, nami niwe kwenye safu. Hivi nakubalika Silamu kula mfungo. Jike linajipodoa mavazi ya nusuchi, apita kujishaua ni sawa kitendo hichi. Kidumi cha mngojea wende wakakeshe bichi. Hivi nakubalika Silamu kula mfungo. Shabani ikiingia harakati za ajabu, watu wanajipangia vijana hata vibabu, eti wenda sherekea Ramadhani karibu. Hivi nakubalika Silamu kula mfungo. Malenga mniambie uniondoke wahaka, ili nami nielewe ni wapi aloandika, eti mtu akalewe Ramadhani imefika. Hivi nakubalika Silamu kula mfungo. Na bendi za taarabu hushindana mbili mbili, watu hawana aibu, zimewaruka akili, wanasahau
Ay, bila shaka Babu Nasiri, naona tukishatoka madukani itakuwa tu tunakuuliza msikilizaji, anavyozungumza Mwalimu Jeza ni kweli watu hula mfungo?
Ehe.
Unajua pia mimi ni mambo nasikia tu.
Ehe. Tukitoka madukani kule, bila shaka yoyote itakuwa ni wenye kuzungumza, alafu baadaye wewe msikilizaji ukipata nafasi ya kupiga simu, basi utazungumza hata nawe kuweza kulainisha jambo hili.
Aha.
yatea.
Hivi nakubalika.
Mimi ni Dominic Mwambui, wengi huniita kijana mwepesi au rais wa Zegede.
Mimi ni Juma Mwandoro, ripota wa Radio Kaya.
Mimi ni Michael Otieno, ripota hapa Radio Kaya. Ninawatakia ndugu zetu Waislamu
Nawatakia ndugu zetu Waislamu
Nawatakia ndugu zangu Waislam Ramadhan Karim wa Saum Makbul.
Ramadhan Karim na Swaum Makbul.
Ramadhan Karim na Saum Makbul.
Maze, hizi bundles zimekatika tena.
Zile umebuy tu sahi.
Imagine.
Enyewe network yako inakunyorosha. Uliget MBs ngapi na hiyo 50 bob?
150 MBs plus 150 SMS.
Pekee. Hey, kwa Telkom napata 500 MBs na 49 bob. Plus free WhatsApp na free Telkom to Telkom calls.
Ah, we unanipanga.
True story msee. Acha kusleki na ujoin Telkom.
Lakini wewe
Buda, acha kuwa tururu. Think.
With the best data bundles on Telkom, why settle for less? Join Telkom, where every bob counts. Telkom. Moving with you.
Kila siku unaoga, unajipaka mafuta, unachana nywele, unakula vyema. Yaani hivyo ndivyo unavyopenda maisha yako. Si basi unafaa kujipenda vivyo hivyo ili ujikinge kutokana na virusi vya HIV.
Sasa kunayo mbinu mpya inayoitwa PrEP inayozuia maambukizo ya HIV kwa watu ambao hawana virusi vya HIV lakini wamo hatarini mwa kuambukizwa. Unameza tembe moja kila siku ili kujikinga kutoambukizwa HIV. PrEP haizuii kupata mimba au maradhi mengine ya zinaa. Ndiyo maana ni lazima utumie mbinu zingine za kujikinga kama vile kondom. Ikiwa umo hatarini mwa kuambukizwa HIV na ungependa kujua zaidi kuhusu PrEP, tafadhali muulize mhudumu wako wa afya. Jipende, jiprep.
Kila unapodunda, kila kinapolia, tunakujuza kenye kenye kuhusu kila bao, kila chenga na kila kitu viwanjani. Pata uketo wa mambo kutoka nyuga mbalimbali za michezo kwa kutegea Mshike Mshike Viwanjani kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 7 mchana. Mshike Mshike Viwanjani, uhakika wa spoti.
Kenga wagona rero zire matawone na mwambira mfisho mfimanye. Kenga wagona zambola matsangoni rero nzire Kilifi bena kikosi kizima cha redio Kaya e. Na mwambira ekelia sena be na jambo e. Kenga ni Kilifi 4DF kwa sababu ya kulaya mihi na kuboresha mazingira. Andi yenu za tarehe ta mwezi na mwaka ndamwambira 2000 mwaka njona 18 tarehe 28 mwezi wa 4 hukilifi hunalaya mihi kugaboresha mazingira e.
Nazidi basi kutusikiliza ndugu msikilizaji kutoka Radio Kaya, ikiwa hivi sasa ni saa 2 na dakika 28. Siku ikiwa ni ya Jumapili hii, tarehe ikiwa ni tarehe naona hapa kwenye karatasi tarehe 20 leo mwezi wa 5, ndugu msikilizaji, ikiwa inavutia vutia mapeni aje.
Babu naye.
Haya, kwako Anti Bahati, ulikuwa umegusia kitu kidogo hapo, tukasema wacha tuingie shop kidogo, alafu tukirudi mambo yaweze kujipa jipa. Tulikuwa tunazungumzia habari hiyo ya mifungo hiyo.
Unajua watu wanasema kwamba nakula mfungo kama alivyodadisi shairi lake mjukuu wa babu. Sasa sijui mwenzangu umewahi kuyasikia, manake mjukuu wa babu ameweza kusema kuna wale wenye mangoma, kuna wale wanakwenda bichi, wengine sijui wanafanyaje. Yani ni amekuwa akiyaona. Sijui wewe kwa muktasari huo unaonaje?
Ni kweli kwamba huwa inakuwa hivyo, huwa inakuwa kwamba ikifika Shabani utaona mialiko mingi tu kwamba karibu mimi nitakuwa na sherehe hii na hii, kwamba njoo tuweze kula mfungo. Na wengine kufikia kama vile alivyosema nani mjukuu wa babu kwamba huenda beach na kadhalika. Lakini sijajua kwamba msimamo halisi, haswa msimamo halisi kiupande wa kidini, manake Labda tutalibakisha mwiku swala hili baadaye wiki ijayo tuweze kupata alimu kidogo aweze kuja hapa aweze kutueleza uhalisia hasa wa jambo hili kwamba je, yaswihi haswa kufanya matayarisho ya namna hiyo? Lakini sijui kwa upeo wako na wewe mwenzangu, lakini mimi nionavyo mimi ni kwamba ni jambo ambalo huwa latakana pengine mfanyie pale pale nyumbani tu, wale wale mahirimu pale pale nyumbani kwenu, kusiwe na mambo ya zaidi ya kupita kiasi.
Mimi nakumbuka tu. Ya kupita kiasi.
Manake yakipita kiasi ndipo pale tusemapo kwamba yanavutia dhambi na yataka, manake kabla siku 40 kufikia mwezi wa Ramadhani ujitayarishe vizuri kwamba uwe huna dhambi dhambi.
Ni kweli. Ni kweli.
Na ikiwa ndani ya siku 40 zile wewe umefanya mambo ambayo hayahalisi, kwa kweli inakuwa kwamba hata ile funga yako ikifika itakuwa kwamba si funga ya maana.
Haijakamilika.
Kwa hivyo Muislamu popote pale alipo, kila time yafaa manake ajiweke katika mizani, aangalie, ajiulize kwa kuwa hili jambo mimi ninalofanya kisha litakuwa na athari gani?
Ndio.
Na ikiwa lina athari kubwa za kuleta mambo ambayo yatakuwa hayaswi, basi ni vizuri zaidi kuweza kuyaepuka, kwamba ikiwa waona wewe kwa kuwa zaidi kabisa unazo senti wataka kuziharibu, basi zunguka zunguka, waangalie wale watu ambao wana dhiki, uwape kidogo kidogo, angalau nao wajisikie ni watu. Lakini hiyo mifungo hiyo ya kuwa mtu ende bichi ende wapi, mimi naona katika kujivutia dhambi tu, hakuna la zaidi nionavyo mimi, lakini sijui wenzangu.
Kweli. Kabisa kabisa. Mimi pia naweza sema naenda kushika mguu na maneno yako, lakini taomba tu maoni ya kwako ndugu msikilizaji, 20931 unatuambia jamani, anavyouliza mshairi mwenzetu, unaweza ukamjibu kupitia ushairi, unaweza kumjibu ushairi kwa beti moja, unaweza pia ukazungumza tu kupitia laini za simu baadaye kwamba je, ni kweli watu hula mfungo, lakini kama upo unaliwa, unaliwa vipi, kwa njia gani,
Angalau kama upo huliwa kwa namna gani, ili ni nini, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda katika mambo ya vile dini inavyosema na ilisemaje wakati huo Nabii sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alipokuwako, ilikuwa namna gani, watu walikuwa hula namna gani, ama ni jambo ambalo lazuliwa sasa tu kwa mambo ya kileo?
na lengo lake haswa pia ni nini? Ndio.
Na ikiwa mambo ya kileo lakini yatuletea dhambi, basi ikawa ni vizuri zaidi kuyaepuka.
Kabisa kabisa. Haya, wacha tuendelee na mkushetu mashairi.
Haya, kwako Anti Bahati.
Ametulinda Karima hadi leo Ramadhani, pasibudi kusimama tumshukuru Manani, zidi atupe uzima tuifunge Ramadhani, dua twaomba Jalali tubu ilahi Manani. Leo na hadi kiyama utulinde Rahmani, Mola mwenye na huruma tuingize peponi, wajao twakesha wima tupe kheri duniani, dua twaomba Jalali itubu tubu ilahi Manani. Mabaya tuliyosema tufutie ya Manani, tuokoe na hasama zilotele duniani, tupe moyo wa hekima ulona nyingi imani, dua twaomba Jalali tubu ilahi Manani. Waja tuache lawama kuwashutumu jirani, tuwe na nyingi heshima zidi wenye na hisani, ovyo tusije kuhema tufikapo hesabuni, dua twaomba Jalali tubu ilahi Manani. Mola hapendi lalama za mjaso imani, alona roho ya chuma mumiani mathalani, Maisha yakikoma, malipo yake motoni. Dua twaomba Jalali, tubu Ilahi Manani. Mwisho kalamu ya goma kuandika kurasani, imani mumeisoma meseji yenye thamani. Kwani mengi nimesema, kilobaki kuamini. Dua twaomba Jalali, tubu Ilahi Manani. Ni Saidi Juma Ngudo, Malenga Kisio cha Usemi, kutokea
Bwana harusi
babu.
AKA Bwana harusi.
Ukisema AKA unanikumbusha siku tuliposema AKA Mzee Yusuf Kozi mwana Mandanda.
Bila shaka popote alipo Mandanda atusikiza.
Sasa tuende nalo Babu Nasiri.
Asante sana. Kwenye mtambo wetu huu naona liko shairi hapa limetumwa kupitia kwa mtandao wetu wa Radio Kaya. Ni shairi ambalo limeandikwa na Hassan Gambere kutoka kule sehemu za Kokotoni, Mariakani.
Anasemaje?
Kwa wote Waislamu salamu nawapatia, umefika mkaramu mwezi tuloungojea, tuifungeni swaumu kwa tulofaradhiwa. Ramadhani imefika, waumini tufungeni. Kutoka kwa wetu Mola yule aliyetupenda, metulazimisha sala kwenye umwezi wa kenda, takuwa japo sahala kiwa haya tutatenda. Ramadhani imefika, waumini tufungeni. Takuwa kidogo kuna nini hapo?
Naam, ni kama nani zake hazija.
Aya, kutoka kwa wetu Mola yule anayetupenda, metulazimisha sala kwetu uwezi wa kenda, takuwa japo sala akiwa haya tutatenda. Ramadhani imefika, waumini tufungeni. Usijitie ukongo kuepuka inofunga, mara mgonjwa wa tumbo eti huwezi kufunga, ukaleta viji mambo kwa homa homa samahani, kwa homa homa kutunga. Ramadhani imefika, waumini tufungeni. Tusamehe kidogo msikilizaji, kidogo hapa naona hii iko kwenye kanda, na kwenye kanda hapa lazima kidogo mambo yaende kimpango mpango. Mara mgo ukaleta taona kinda la mwana anajizuia kula, huku mke na wake bwana akiwa mchana wanala, hata hayana hawana navyo tenda ilo swala. Ramadhani imefika, waumini tufungeni. Hukum hata na samahani kidogo ndugu msikilizaji, iko kwenye ninio na inaruka ruka hii imeandikika kidogo, anasema zigzag wenyewe wale Waingereza. Na kwa wale tufungao maovu tujiepushe, tukikaa kwa vikao ya dini tuyafundishe, yaweze leta mazao kuepuka mishemishe. Ramadhani imefika, waumini tufungeni. Iwa kichache unacho saidia na wenzako, sone kile upatacho kadhani werevu wako. Mungu kakupa kipato, sifutue mongo wako.
Ramadhani imefika, waumini tufungeni. Ndivyo anavyotuambia ndugu yetu Hassan Gambere huyu, akiweza kuwa kule sehemu za Kokotoni, akija na mawaidha mazuri sana kuweza kutueleza sie Waislamu popote pale tulipo, basi tuweni wenye kufikiria wenzetu, manake wasiwe na ile tunasema israfu, akawa mtu ampika vyakula vingi kuwapa watu hawapi, lakini kesho unaona kwenye majalala yale vitu vimetupwa kwa sababu havina walaji, na kule nje kuna watu wameshika tama, hawajui wendepi, hawajui ifanye nini. Kwa hivyo ni mwezi huu ambao wa kuweza kusaidiana, ndugu msikilizaji, kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu anayo furaha, manake ni furaha wakati mwezi huu unapoingia, kwa sababu kuna kutengeneza thawabu kwa wingi na kuna ile kufuturu jioni, tunasema ni furaha nyingine ile. Kwa hivyo hakikisha kwamba kufuturu unafuturu wewe, na kule kwengine kama kuna mtu anadhikika, basi uweze kuweza kumsaidia, mambo yaweze kuwa sambamba. Kwako Anti Bahati.
Na mwanaona pia dakika pale zinasonga kweli kweli. Nitakariri shairi lake hapa Abu Madindima, ambaye anasema karibu Mameju, bila shaka anamkaribisha Mejumaa ambaye alikuwa ametokea pale gatuzi la Mombasa wenyewe, ile wajuzi wenyewe anasema kaunti 001.
Karibu Mameju, yule wajuzi. Asante sana.
Anasema sabala khairi bibie Mejumaa Huseni, naomba unisikie bububu, mie ni mgeni. Maovu sifikirie moyoni nina imani. Karibu Mame Jumaa uwe malenga mwenza. Mgeni wetu mgeni bibi Mejumaa Huseni, jirani yako kibibi, mtaonana kivukoni, utunzi tele mabibi lobobea utunzini. Karibu Mame Jumaa uwe malenga wa kaya. Anasema Radio Kaya ni yetu, umalenga ni wako, umalenga hadhi yetu, siogopi, siogopi msukosuko. Anasema msukosuko mila yetu, utunzi unanamwiko.
Naam, naam.
Karibu Dameju uwe malenga wa kaya. Karibu Mame Jumaa uwe malenga wa kaya. Mama kuwa na tamaa, utunzio tasikia. Mambo si kuchuchumaa, umalenga tafikia. Karibu Mame Jumaa, umalenga ni kipaji. Anasema wazee wa mumo mumo kuulinda umalenga, utunzi una mifumo na wewezi kujijenga. Na wewezi kujijenga, ikubalie milimo siwe wa kuungaunga. Anasema karibu Mame Jumaa uwe malenga wa kaya.
Karibu Mame Jumaa uweze kuwa malenga wa kaya, ndivyo anavyosema Babu S Madindima kutoka maeneo yale ya Golini. Asante sana babu kwa kuweza kutukaribishia anti yetu yule wajuzi, na ni vizuri zaidi kuweza kuingia katika familia hii, familia ambayo ni familia ya kisawasawa kweli kweli. Saa 2 ndugu msikilizaji na dakika 42 tunapopunga unyunyu na kuweza kurudi baada ya dakika kadhaa.
Na mnaona kuna shairi pale lake Babu Madindima linasema Ramadhani itakuwa ni vizuri kwa dakika hizo tatu, nafikiri itakuwa linakwenda hewani moja kwa moja.
Tulicheze.
Itakuwa ni vizuri hapo uweze kulika hapo tuweze. Leo nazuru Jorori, tukaribishe mgeni, nalikumbatia hori linivushe kisiwani. Safari sio safari, safari ni mtihani. Karibu e Ramadhani, sote twakukaribisha. Bimwana Hamisi Jorori, ugeni unoni wako. Ramadhani imejiri na ngoja wako mwaliko. Funga haina khiari, sio kwangu sio kwako.
Radio Kaya.
Karibu e Ramadhani, sote twakukaribisha. Ramadhani imejiri, metufikia tuliko. Mkadi umshauri, futuru japo makoko. Dini haina Siri, bali dini na miko. Karibu Ramadhani, sote twakukaribisha.
Mimi ni Mwahoka Mtsumi, msomaji habari katika kituo cha Radio Kaya.
Mimi ni Fatuma Mwangala, mwendeshaji wa kipindi cha Mirindimo ya Kimwambao.
Mimi naitwa Mrinzi Nyundo wa Mrinzi, mwendeshaji kipindi cha Mvuke wa Afrika kila siku ya Jumamosi. Nawatakia ndugu zangu Waislamu,
Nawatakia ndugu zangu Waislamu,
Nawatakia ndugu zangu Waislamu Ramadhani Karim na Saum Makbul.
Ramadhan Karim na Swam Makbul.
Ramadhan Karim na somo makbul.
Siku hizi maisha ni kuhustle. Leo ni school fees, siku nyingine mara gas imeisha, kesho stoki ya duka, siku ingine kutoa mchango ya harambee. Lakini usilalamike, usaidizi uko hapo mkononi mwako.
Get the most affordable loan in Kenya instantly on your phone with KCB M-Pesa. Go to the M-Pesa menu, Loans and Savings, and select KCB M-Pesa. KCB M-Pesa. Je, umejiback up?
Jikinge na familia yako dhidi ya ugonjwa wa malaria kwa kuhakikisha mnalala ndani ya neti iliyotibiwa kila usiku, kila msimu.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Malaria No More, Huggies Diapers, Wizara ya Afya chini ya kitengo cha kupambana na malaria nchini.
Let's go.
Wewe unapenda zile za kileo? Zile za kisasa? Ama zile mpya za hapa mkoani Pwani? Pamoja na stori za kijiweni kuhusu soka.
Tunaumia sisi mashabiki na sio wachezaji, sisi ndo tunaumia.
Bas, hapa umefika.
Kali zetu, kali zetu, kali zetu, kali zetu,
Kali zetu. Nakupa dakika 90 kujua yaliyojiri viwanjani wikendi. Tuvunje mbavu pamoja na majanga ya madenge.
Majanga.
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 Huku tukizipanga nyimbo 10 kali za wasanii kutoka kanda ya Pwani kwenye chati ya kali zetu.
Ngoma kali zaidi mkoani Pwani.
Kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 usiku.
Kitu gani kinakupa wasiwasi?
Wikendi ni burudani tu.
Listen to the music, relax, and have fun.
Na barabara kabisa. Baada ya kutoka madukani, ndugu msikilizaji, ndio tunarudi tena kuweza kuhakikisha kwamba tunasongeza songeza mashairi yako ambayo umeweza kuyaleta hapa, ikiwa hivi sasa ni saa 2 na dakika 47. Anakuja hapa Anko Chileso huyu kutoka hapa hapa Kwale, akija na shairi lake ambalo lasema tusiache swala. Poleni natangulia Waislamu wenzangu, roho zetu kulilia ni bora nyi ndugu zangu, ni swala kukimbilia tumridhishe ni Mungu, na tusiache ni swala kwa sababu ya maasi. Hakuna aletulia kati yetu na wenzangu, maovu twakimbilia na mengi ya kilimwengu. Wakenya twakimbilia tabia zao wazungu, na tusiacheni swala kwa sababu ya maasi. Twashindwa kusujudia mtume wetu watangu, pombe tunafagilia na miraa iliyo chungu. Maasi mwakimbilia munasahau na Mungu, na tusiacheni swala kwa sababu ya maasi. Ndugu zangu sende mbali na turudi kwake Mungu. Swala tano tuziswali, tuache akili mwengu. Tufanye mambo halali, tusiwaige wazungu.
Na tusiacheni swala kwa sababu ya masi. Swali dini kubali, kaburi siwe chungu. Situswali kila hali, turidhishe wetu Mungu. Kaburi iwe halali, upate pepo ya Mungu. Na tusiacheni swala kwa sababu ya masi. Alikuwa ni mwenzetu huyu Uncle Chileso akiweza kututanabaisha tu kwamba jamani, kwa vyovyote viwavyo vile tusiweze basi kuziacha swala, tuweze kurudi na kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Manake yasemekana kwamba Mwenyezi Mungu hakumuumba binadamu ila kwa sababu yoyote, bali Mwenyezi Mungu amekuumba wewe kiumbe ili uweze kwenda kumsujudia yeye.
Naam.
Kazi yako ni hiyo tu. Haya mengine yote ambayo twayaona inakuwa ni mambo ya leo kwa leo, lakini ile hakika haswa, nenda kamwabudu Mwenyezi Mungu. Ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, tafadhali nenda kamwabudu Mwenyezi Mungu na utapata baraka zake inshallah.
Haya, shukrani sana pia kwa shairi hilo, shairi zuri sana. Anakuja hapa Babu Madindiwa anasema heshima ni kitu cha thamani sana.
Naam.
Heshima kitu thamani toka kwa Mungu Muumba, ingamie simi mweni msambeni na jigamba, menijia akilini kujifungua ukamba. Heshima kitu thamani toka kwa Mungu Muumba. Pole pole ninatamba nikanyage bumamani, nisendi kuomba siendi kuomba shamba na watafuta wendani. Ushairi kupamba nifike na mkongani. Heshima kitu thamani, heshima kila wakati. Ahadi usizitoe kwamba mambo yote kesho. Kitarajiwe heshimiwe, heshima sio vitisho. Toa na wewe heshimiwe, heshima yo si mipasho. Heshima haina kesho, heshima ni leo leo. Neno hili leo leo, kesho kesho ni pengine. Adabu ni mwelekeo usokuwa na mwingine, na heshima za kileo zimemea kwa wengine. Heshima haina kesho, heshima kila wakati. Imekosewa maana ni kufikiria ahadi, sinene ni ya vijana wapo mrilo wazidi. Ujana wana uchana, heshima zake kusudi. Heshima haina kesho, heshima kila wakati. Jama zumi na zumira, poleni walenga wote. Launi litawakera na pana. Haya, sawa. Kwenu sinazo hasira, tukubali kivyovyote. Mkwakwani wasemaji, bi mwanaisha mabavu.